Kakaangu, unatokea wapi? Mbona unavuka barabara peke yako?
Asante dada yangu. Mimi nakaa mtaa kwa Mwarabu.
Jamani, usio unavuka barabara peke yako, madereva wenyewe wameshachanganyikiwa sasa hivi wanaweza wakapita na wewe.
Amna, imekuwa ni mazoea sasa. Huwa anakuja kumsubiri mwanangu anatoka shule, ananipitia hapa, kisha tunaondoka naye nyumbani. Nashukuru sana kwa msaada wako eh.
Haya basi sawa kakaangu.
Haya, asante.
Haya.
Haya.
Hivi mama, utaniambia lini ukweli? Ni nini kilichompata babangu mpaka kawa kipofu? Hemu iangalie hali yake alokuwa nayo, umuonee huruma.
Wewe nimekukataza mara ngapi kuniuliza maswali yako ya kijinga? Hivi una maswali mengine ya kuniuliza kila siku swali lako hilo hilo? Wewe mtoto wewe. Wewe si pompa pompa wewe, sitaki maswali yako ya ajabu. Mwanzo na mwisho kuniuliza maswali yako ya kipumbavu. Na ukija kutenda kurudia na kukata kichwa chako. Huna kitu kingine cha kufanya? Uniuliza mimi maswali yako ya kipumbavu. Muangalie bichwa lake vile. Kama maboga ya kijini alokuwa na maji. Wewe usinitumbulie mimi macho yake mwana.
Baba,
Naam mwanangu.
kwa nini hutaki kuniambia ukweli kuhusu huo kipofu wako? Ni nani alokufanyia hivyo? Niambie basi. Kwani hutaki kuniambia baba?
Mwanangu Karobo,
Abe baba.
usijali mwanangu. Swala la mimi kuwa kipofu, hii ni mipango ya Mungu, na usijali kuhusu hilo. Lakini mi niko sawa mwanangu, si unaona na furaha? Inabidi usome tu mwanangu, usiwaze sana kuhusu mimi, sawa mama?
Ndiyo.
Inabidi usome uje unisaidie. Baba yako nakutegemea sana eh. Usiwe na wasiwasi mwanangu, nakupenda eh.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena, baba yangu kipofu, aje nione hata kidogo, baba yangu mwanae nampenda, baba mponye, nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.
Na wewe mbona unakuwa hivyo? Si nimekwambia nakuja sasa hivi. Sielewi, nipo nyumbani mpenzi wangu. Usiwe hivyo bwana. Nipo hapa nyumbani, si unajua namzugazuga wewe kipofu ili nijue jinsi gani natoka. Si unajua jinsi gani nakupenda jamani. Aya, hamna taabu bwana, nakupenda mpenzi wangu, nakupenda kweli kweli. Yaani katika hii dunia kuna mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji. Sasa wewe kwangu mimi ni mpenzi wangu wa ukweli. Yaani nakupenda kindakindaki.
Mpenzi?
Yaani hakuna mwanaume mwingine zaidi yako, wewe ndio mpenzi wangu jamani. Hamna taabu mpenzi wangu, nakuja sasa hivi. Ondoa shaka, yaani usijali kabisa. Razizi nyongo nkaroyahini. Baba Karobo.
Naam mke wangu.
Sikia nikwambie mume wangu Bakarobo. Humu ndani kwa sasa ni vitu vyote vimeisha. Chakula hamna, unga hamna. Kwa hiyo nilikuwa nakwamba mume wangu ngoja niende nikatafute ili niwahi kurudi. Na unajua mimi nisivyotoka kutafuta, hatuwezi kupata chochote. Na mimi sasa hivi ndo nitafutaji humu ndani batoto.
Ni kweli mke wangu, nalikumbuka hilo. Toka jana umezungumza kwamba kila kitu humu ndani kimeisha. Mimi siwezi kukuzuia mke wangu, kwa sababu wewe ndo mtafutaji. Nachokuombea kwa Mungu akuongoze uweze kupata mkate wetu wa kila siku. Safari njema mke wangu eh.
Ah, hamna tabu mume wangu.
Aya, sawa. Mwanangu Karobo,
Abe baba.
ulikuwa bado umelala eh?
Ndiyo.
Ayo, na unalala kwa sababu leo Jumamosi hauendi shule, ndo unalala mpaka saa hizi.
Lakini baba, nataka nikuulize swali.
Ndio. Niulize tu mwanangu, kuwa huru.
Hivi baba, mtu anaweza kukuita mpenzi kama hujaolewa naye au kumuoa?
Mwanangu Karobo,
Abe baba.
kwa umri wako sina majibu ya swali lako, kwa sababu swali kama hili anapaswa aulize mtu ambaye tayari ana miaka 18 kupanda juu. Lakini kwa nini umeniuliza swali kama hilo?
Bakarobo,
Naam.
Shikamo.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Shikamoo.
Marahaba.
Karobo ameambiwa na mama yake aende gengeni kwa Ilali, ameacha mchicha akaufate.
We Karobo, nenda mwanangu, nenda. Asante.
Aya.
Mungu kamsaidia mama Karobo. Kapata chakula karibu kweli. Mungu ni mwema jamani.
Wow baby.
Niache. Hivi sasa hivi umeanza kunipanda kichwani eh? Nimekwambia uje hapa saa 7, alafu unanijia sasa hivi saa 10. Una maana gani?
Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi? Na unajua kabisa pale nyumbani nina yule kipofu. Nilikuwa namwekea mazingira vizuri na muandalia ndio nije mpenzi wangu. Sio nimechelewa nini jamani?
Ina maana wewe kipofu wako unamwona bora kuliko mimi, si ndio?
Hapana.
Hapana nini? Maana inavyoonyesha kwamba huyo kipofu unampa muda kuliko mimi. Unanizingua sasa hivi eh? Umeshashindwa kunipa muda mimi, si ndio? Nisikilize wewe mwanamke. Kama utaona wewe kipofu wako ana thamani kushinda mimi, endelea naye. Lakini kama utaona mimi ndo nina thamani kuliko huyo kipofu wako, utanitafuta. Mbwa wewe.
Ina maana huyu kipofu ndio kasababisha mpaka mpenzi wangu anapata hasira kiasi hichi. Sasa nasema atanitambua nikifika nyumbani.
Baba, kwa nini hutaki kuniambia ukweli? Ni nani alokufanya mpaka umekuwa kipofu? Na kwa nini mama anipende? Basi asinipende mimi, ampende babangu. Ee Mungu, nisaidie nisome kwa bidii ili nimsaidie babangu.
Baba yangu kipofu, aje nione hata kidogo. Baba yangu mwanae nampenda, baba mponye. Nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.
Nashukuru sana mdogo wangu Kibanio kuja kumuona kaka yako. Furaha pekee niliyobaki nayo kwenye haya maisha ni wewe mdogo wangu kuja kunijulia hali. Naomba usiingiliwe na ibilisi wa aina yoyote ukanisahau kaka yako. Angalia umeniletea kilo 2 za mchele. Tayari mama Karobo atajua na mimi tayari nimetafuta. Itanijengea heshima kwa mke wangu. Na unajua siwezi kutafuta kwa sasa. Ukipata kilo 1 ya mchele niletee, kilo 1 ya maharage niletee, na hata kiroba cha unga ukifanikisha, naomba unisaidie. Hii itaendelea kuleta heshima kwenye ndoa yangu. Ukiwa na mke afu usimtafutie chakula, anaweza akakudharau, na akiwa hana akili anaweza akakuacha.
Basi kaka,
Asante sana mdogo wangu kuja kuniona.
basi kaka, useme hivyo. Wewe ni kaka yangu pekee, na hiki nilichokifanya ni moja ya jukumu yangu, kwani umenisaidia vitu vingi sana kaka. Kwa hiyo usiongee hivyo, unaniumiza dada yako.
Nashukuru sana dada yangu.
Hivi anti, na wewe haujui kilichomtokea baba mpaka akawa kipofu?
Ni mipango tu ya Mungu. Umesikia Karobo? Mipango tu ya Mungu ndio imepelekea mpaka babako akawa kipofu. Basi kaka, sisi tunaenda.
Haya dada yangu, safari njema eh?
Sawa.
Ah kaka, Mungu akusaidie.
Asanteni sana.
Unajua nini Blandina? Mimi roho yangu inaniuma sana sana nikimwona kakaangu katika ile hali, kwa sababu sikuzoea hivi Blandina. Nilizoea nikija kwa kakaangu kituo cha kufika tu kwake hivi tunaondoka Blandina, tumetumia nauli si 700 si shilingi ngapi. Kakaangu alikuwa ananigea pesa ya nauli 20,000, 50,000. Nikipiga simu kaka na shida, natumiwa pesa hapo hapo. Lakini sasa hivi Blandina, kakaangu ni kipofu, haoni chochote, na yeye ndo ananitegemea mimi kama vile. Jamani,
Kibanio, usilie. Unajua unapolia unanifanya mimi pia nilie.
nashindwa Blandina.
Mimi ninachoamini, hiyo yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu atamsaidia, kila kitu kitakuwa sawa.
Anyway, kwa sasa nataka kumjua muhusika aliyesababisha mpaka kakaangu ana hali kama ile Blandina. Na nikimjua Blandina, ama zake ama zangu, nitahakikisha hii dunia anaichukia na nitamuua kwa mikono yangu.
Sawa, sawa. Lakini
Twende.
Bakarobo. Bakarobo.
Karibu. Ah, mama Karobo. Karibu mke wangu.
Kulala gani huku? Naita mara mbili unisikii. Huyo Karobo yupo ndani.
Karobo amesema sijui ameenda kucheza wapi huko na wenzake.
Sasa unamwachaje anaenda kucheza ndani vyombo vichafu, unafikia atosha nani? Kwa hiyo anakula chakula afu vyombo asioshe. Anategemea mimi mfanyakazi kumwoshea vyombo. Sasa sikia, nenda kanitafute sasa hivi.
Mke wangu unanipokea kama mtoto.
Nenda kanitafute huko. Mke wangu, kanitafute Karobo huko. Nenda kanitafute huko.
Naenda kumtafuta.
Sasa noro wako uende huko, usirudi na Karobo. Vyombo vinakuhusu, utakuja kuosha.
Naenda kumuita.
Nenda! Vipofu sijui watu wakoje. Kumlea ni mlee, chakula nitafutie sijui likoje. Sura mbaya kufa utaki. Na utanijua mimi nani kama mama Karobo au mama Kanusu. Mbwa wewe.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba. Baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena. Baba yangu kipofu, aje nione hata kidogo. Baba yangu mimi mwanae nampenda, baba mponye.
Oh, hakika mipango ya Mungu haina makosa.
Kweli mkaka mzuri vile, afu haoni? Du, nahisi kama moyo wangu umemdondokea. Anyway, nahisi nitamtafuta.
Udugu, kila kitu kimebuma.
Yamebuma kivipi?
Hawezi amini. Dada yake amesema anatafuta ukweli wa nani aliyesababisha upofu wa kaka yake.
Wewe kivipi sasa?
Hey. Na amesema akijua aliyesababisha upofu wa kakake atamuua. Kwa hiyo nimekuja hapa tujue tunafanya kitu gani.
Sikia nikwambie, kwanza asikutishe, sio unanielewa? Ni yule amjui vizuri mama Karobo. Sasa kinachotakiwa, inatakiwa tumuwai kabla hajatuwai. Sio unanielewa? Na natakiwa uwe makini. Tufanye hivyo, yani tumuwai.
Sawa.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena, baba yangu kipofu, aje nione hata kidogo, baba yangu mwanae nampenda, baba mponye, nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.